Naibu wa Rais. Watu wa Embu mko tayari? Tumkaribishe kiongozi wa maendeleo, kiongozi ambaye anaendelea vizuri. Mnajua sisi wenyewe ndio tulimuita, si ndio? Tukasema tunataka akuje hapa Embu kwa sababu mambo yetu ya maendeleo na mambo ya usalama haiko sawa. Wale wako tayari kumkaribisha nionyeshe kwa mkono hivi. Na amekuja kuitika sauti yetu kama wananchi, si ndio? Wale wanasema karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Inua mkono hivi tuone. Haya, tumalize ile wimbo sasa.
Ene ithuĩ thigari cia kũrangĩra Kindiki, nĩ ithuĩ thigari. Kindiki nĩ ithuĩ thigari mũthenya wa ũmũthĩ. Thigari tũkenete mũno ĩ. Thigari tũrĩ andũ a Embu ĩ. Hoka.
Haya, sasa nataka tupige shangwe na vigeregere. Tumukaribishe Naibu wa Rais. Wapi shangwe na vigeregere? Embu eh! Embu eh!
Hii imekuwa provincial headquarters yetu miaka mingi. Ni nyumbani, si nyumbani? Ni nyumbani, si nyumbani? Wangapi wanasema tuko nyumbani, tuko nyumbani, tuko nyumbani, tuko nyumbani? Basi mimi sitaki niwaweke sana kwa sababu leo nimesema nisimame hapa niwasalamie, kwa sababu kuna maneno nilikuwa nimeona na nikasema leo wakati naenda Tharaka nisimame hapa niwasalamie, niwajulie hali, na sana sana kuhusu mambo yenu ambayo nimeona imewasumbua sumbua hapa. Kwanza kabisa, kumekuwa na shida ya security hapa Embu. Kweli si kweli? Kumekuwa na shida ya security? Si kumekuwa na shida ya security? Hiyo maneno nimeona kwa runinga, nikapigiwa simu na marafiki zangu hapa, wengine wenu mko hapa, mkaniambia there is a serious problem ya insecurity. Na juzi maduka kadhaa yamevunjwa na wakora. Mimi niko hapa kwa niaba ya serikali kusema ya kwamba hatuwezi kukubali watu wetu wa Embu wateswe na wakora na wezi ambao wametawala hapa, ionekane kama serikali hailindi watu yao. Na jana wakati nilipata hiyo habari, nimeongea na security team ya hapa na nimeongea na wakuu wote wa polisi na wakuu wa usalama katika taifa la Kenya. Na jana tumetuma hapa special team kutoka Nairobi ambayo inakuja kunyoroshana na hao wakora hapa. I want to assure you, mimi nataka niwahakikishie hiyo gang ya wezi na majambazi, their days are numbered. Will take down each one of them. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Achane na wizi na kuchukua mali ya umma. Kama si hivyo, tuwapeleke jela. Kama sio jela, watembee, watembee, one way, one way, waende wasiende, waende wasiende. Wangapi wanasema wakora waende, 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 waende? Jana Nimeongea na Wizara ya Usalama, nimeongea na waziri, nimeongea na Inspector General wa polisi. Tumetuma special unit, sio kikosi ya hapa, kikosi kutoka Nairobi, inaitwa QRT, Quick Response Team, wako hapa Embu saa hii, na nimeagiza vikosi vya usalama hapa Embu wahakikishe ya kwamba hao wakora wote wamepatikana, ndio wajibu kwa mujibu wa sheria, na kama hao wakora wataleta ujuaji, tutawafanya vile tumefanya wale ambao ni magaidi wa Al-Shabaab na wale ambao ni wezi wa mifugo ambao walikuwa wananyanyasa watu wetu. So mimi nataka tu mjue leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Mnanisikia? Si mimi ni jirani yenu hapa? Si mimi napitia hapa kila siku nikienda Nairobi na nikitoka Nairobi? Mimi siwezi kukubali ati watu wachache wachukue sheria mikononi mwao. And I want to assure you, you will hear issues that you've had in the last few weeks. Ibukunyita buria nkuuga? Nimekuja hapa na ujumbe maalum ya kuambia kwamba the government has heard the cries of Embu people, and we have brought here the people of Embu live in peace, and the business people of Embu are able to stay in peace. Ya pili, nataka tusikizane jameni. Tumesema leo hakuna siasa. There is no politics today. Na hata hao wanasiasa wako hapa, hakuna mtu ataongea siasa leo. Siku ya siasa si itakuja? Sisi tutakuja kufanya mambo ya siasa baadaye. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikishia usalama wenu. We have taken action. You will see results. Yesterday a special team came here and this town is not going to be the same again. Ya pili, nataka kidogo hapa na munisikize, kwa sababu saa ingine if we politicize issues, we lose direction. Nataka mnisikize ya kwamba nimesikia kumekuwa na shida hapa kidogo. Imechanganyika siasa, iko siasa kidogo, iko mambo ya security kidogo. Na nimeongea na walinda usalama hapa wakiongozwa na timu yetu ya hapa ya county, na nimesikiza pande zote mbili, na nimeagiza leo ya kwamba ule chief alikuwa amesimamishwa arudi kazini. Nyinyi mnajua huyo chief? Mnajua huyo chief? Huyo chief anaitwa nani? Huyo chief anaitwa nani? Nimeagiza huyo chief arudi kazi leo, sio kesho. Lakini nataka mnisikize. Lakini, we relax. Already the instruction is given. Yeah? Hakuna haja ya drama. Mmesikia? Chief Kamau arudi kazini leo. Sio imeisha? Si Deputy President ametoa amri? Si Deputy President ametoa amri? What I want to tell public servants working here, nyinyi mjikaze na kufanya kazi yenu ya kulinda wananchi na kufanya kazi ya kuchunga mambo ya maendeleo na mambo ya wananchi. Mambo ya siasa mukae kando. Mungetaka maofisa wetu waingie katika siasa? Mungetaka watumiwe na watu ya siasa? Hata sisi watu ambao tuko serikalini, we don't want to misuse our chiefs, our county commissioners, our police officers to do politics, because when we do that, we undermine the rule of law and destroy the stability of our country. Mumesikia?
So huyo chief nimesema arudi kazi, lakini ashughulike na mambo ya usalama ya wananchi, na wanasiasa wasianze kunyemelea hivi, wafanye kazi. Any public who take part in party, action will be taken against them. Niguo kana tiguo? Ya? Kwa hivyo mimi nikiwa hapa siku ya leo, I just wanted to communicate two things, mambo mawili tu peke yake. Ya kwanza, tumesema hii shida ambayo imetukabili hapa machache yamepita, tumeiona inaumiza business environment ya hii town yetu ambayo ni town ya maana, imekuwa headquarter ya mkoa wa Mashariki kwa miaka karibu 60. Until today it is the region and we cannot allow breakdown of law and order. So ile team imekuja kutoka Nairobi, haitoki hapa mpaka hao wakora wawe wamenyoroshwa one way, wawe wamenyoroshwa, wawe wamenyoroshwa, waende wasiende, wasafiri ile safiri ile safari, waende wasiende? Jameni, wangapi wanasema wasafirishwe, wasafirishwe, wasafirishwe? Ya mwisho ni hiyo nimesema, chief arudi kazini. Ndio sasa maneno ya maendeleo tuendelee nayo. Tuko na mambo mengi hapa ya mambo ya maendeleo. Si kuna maneno mengi ya maendeleo hapa? Siko shida ya muguka, siko mashida ya kahawa ambayo tunang'ang'ana nayo, na barabara, na maziwa, na muguka, na miraa ya Wameru jirani zenu. Wacha sasa sisi tung'ang'ane na hiyo maneno, ndio wakati wa uchaguzi tutoe report card kwa watu wetu wa Embu na watu wetu wa Kenya. Mimi sikuwa na mambo mengi. Me, I'm a very organized person. I know when to do politics and when to concentrate on the things that matter to the people. Na wale wanafikiri ati tunashindwa na siasa, wajue ya kwamba the time is not now. When the time comes, they will be surprised. Tutawanyorosha mbaya mbovu, my friend. Watu wa Embu, naomba tukae kwa amani, na kama in future kukiwa na jambo kama hilo, kabla muende kufunga barabara, kabla muende maandamano, let us know where the problem is. Kama hamsikizwi hapa, you know how to get me. Mumesikia nyinyi? Tumekubaliana? Muwe mnaniambia mashida. Hamuwezi kwenda kufunga barabara kabla mimi niwaambie nimeshindwa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi, wachaneni, sio, kwa hivyo watu ya Embu, leo, kwa sababu hatukutaka kuchanganya hii mambo na mambo ya siasa, hata wale viongozi wako hapa tumesema hakuna speech. Mmesikia? Ndio tuishie wapi? Lakini niko na swali moja. Mungetaka tufanye mkutano mwingine wa maendeleo hapa Embu? Nikuje hapa? Mnanikaribisha hapa? Are you sure? Wacha nione kwa mkono wale wananikaribisha hapa. Kuna watu kule Nairobi walikuwa wamesema ati majirani yangu ya Embu ati hawataki mimi nikuje hapa. Hiyo ni kweli? Mimi neighbor wenu, deputy president, hata mkikataa nitajilazimisha kwa sababu mimi ni jirani yenu. Nikuje nisikuje jameni? Wangapi wanasema nikuje, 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 nikuje? Kwa hivyo nawashukuru sana. Mimi sitaki nipitishe hapo. The government is in total control of the security situation here. Hiyo wakora, we have identified some of them come from here. Some of them were recently released from prison. Some of them come from neighboring counties, but it doesn't matter. We will track down each one of them, get them one way or the other. Si namna hiyo? Si wacha tuachie hapo jameni. Si sasa tufanye mkutano mwingine nirudi hapa?
Nikirudi Nairobi, mimi nitashughulikia mambo yenu bila nashughulikia Kenya ingine, na tutarudi hapa siku ingine. Na asante sana, mmetukaribisha. Tutakuja mpaka na rais wetu, ama namna gani? Tutakuja mpaka na rais. Wangapi wanatutuma na salamu, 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 salamu? Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana. God bless you. Nimwendete muno. I love you guys. Thank you, Embu. God bless you. Good neighbors. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you. Ateke, nisalamie nani? Nitamsalamia, nitamsalamia, nitamsalamia. Asante, God bless you. Asanteni sana. God bless you. Mungu awabariki. Mutigwe na wega.